Hakimu wa jimbo la Pennsylvania alisema Alhamisi kwamba hatasonga mbele mara moja na kesi inayotaka kuzuia zawadi ya wapiga kura ya dola milioni 1 ya Elon Musk kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani tarehe 5 Novemba. Kesi hii inamhusu bilionea Musk ambaye amefunguliwa kesi kwa kuahidi kutoa dola milioni 1 zaidi ya shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania kwa mpiga kura mmoja ambaye atamchagua aliyejiandikisha katika baina ya majimbo 7 katika nchi ya Marekani. Katika kusikiliza huko Pennsylvania, hakimu Angela Fogelita alisema ataweka kesi hiyo kusubiri wakati mahakama shirikisho itakapofanya uamuzi wa kuchukua kesi hiyo. Maana yake ni kwamba kesi hiyo imetolewa katika jimbo hilo la Pennsylvania kisha itatakiwa kuandikishwa katika mahakama ya shirikisho. Jitihada za Musk kuhamasisha kesi hiyo zinamruhusu kuendelea na zawadi kwa sababu swala hilo linaweza kutoshughulikiwa hadi baada ya uchaguzi wa rais utakaofanyika siku ya Jumanne. Bilionea huyo ambaye anatumia kiasi kikubwa cha fedha kuisaidia Republican na Donald Trump aliamriwa kuhudhuria kusikiliza kesi hiyo, lakini hakuonekana. Chombo cha habari cha Reuters kimeripoti kikisema kuwa mwendesha mashtaka Philadelphia Larry Krasner atafuta kuzuia zawadi hiyo chini ya wiki moja kabla ya uchaguzi wa rais ulioshindana sana kati ya Trump na Demokrati ya Kamala Harris. Krasner ambaye alitetea masuala ya kisiasa alipokuwa akigombea kuwa mwendesha mashtaka wa wilaya anamlaumu Musk, mkurugenzi mtendaji wa Tesla, na kamati yake ya kisiasa ya America PAC kwa kupanga mpango haramu wa bahati nasibu ili kuathiri wapiga kura. Musk amekuwa akitoa hundi ya dola milioni 1 kwa watu waliochaguliwa kwa nasibu, yaani nasibu ni kama kusema random selection, wanaosaini pendekezo la kuunga mkono haki za kusema bure na haki za silaha. Ofa hiyo inahusisha wapiga kura walioandikishwa katika moja majimbo 7 ambayo yanaweza kuamua matokeo ya uchaguzi wa tarehe 5 Novemba. Majimbo hayo ni Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania na Wisconsin. Musk alitoa dola milioni 1 za kwanza katika mkutano wa America PAC tarehe 19 Oktoba huko Harrisburg, mji mkuu wa Pennsylvania. Kesi ya Krasner ya tarehe 28 Oktoba inasema kuwa zawadi hiyo inapaswa kuzuiwa kwa sababu inawakilisha bahati nasibu haramu inayokiuka sheria za ulinzi wa watumiaji kwa kutumia lugha ya udanganyifu. Kulingana na ripoti zilizochapishwa, Krasner aliomba mahakama kuongeza usalama kwa ajili yake ili aweze kusikilizwa vizuri, huku akisema watumiaji mitandao ya kijamii wamechapisha baadhi ya taarifa na jumbe za kuchochea, ikiwa na pamoja na mashambulizi moja kwa moja kwenda kwake, lakini pia wakitangaza anwani za sehemu ambayo amekuwa akiishi. Musk alisema katika hati kwamba kesi ya Krasner inainua masuala ya haki za kusema bure na kuingilia uchaguzi ambayo yanapaswa kushughulikiwa katika mahakama ya jimbo. Mwendesha mashtaka John Summers aliwaambia waandishi wa habari nje ya chumba cha mahakama kwamba atajaribu kurudisha kesi hiyo katika mahakama ya jimbo, akisema hii ni kesi inahusisha masuala ya sheria za jimbo.